Na mimi nimeona iko vita mingi, msione ni kama ninapotea bure. Mimi sikujangi hapa sana tangu nitangaze kuwa president, si ni ukweli? Kwa sababu sitaki kura ifike kama siyuko. Unajua nyinyi mnadhani ni mchezo. Iko wangwana walali. Wanang'ang'ana kabisa, huyu Joakim tutafanyaje asikue president? Watu wengine mpaka wanalisha bibi zao na jina ya nani? Joakim. Anafika hivi anasema, mkubwa, ili Joakim asikue president, tupatie hii na hii. Na mimi nataka niongee na wangwana kadhaa. Me and Kiberenge, we are brothers. And I cannot stand here to speak against my brother Kiberenge. Because when I win, it's a win for all of us. When he wins, it's a win for all of us. Lakini nataka niwapee msemo. Wakati wewe uko na watoto wawili, mmoja ni mkubwa kuliko mwingine na mwingine ni mdogo, amezaliwa huyu kama ameshajua kukula kideri, lakini wote wameenda shule. Huyu mkubwa class 7 amerepeat miaka ngapi? Na huyu mdogo ni kupita tu, mpaka mzazi anakuwa na stress ya kutafuta school fees. Exam ikikuja chua, kila kitu chua. Sasa imefika mahali ya kuchagua ni nani anaenda to the next level. Unapatia huyu mwenye huyu ana repeat, tunapatia huyu mdogo, ama namna gani? Kwa sababu unajua huyu mdogo si mchoyo, akipata hata huyu mkubwa atafanya nini? Si mambo ni namna hiyo jameni? Sasa nyinyi mtasimama na mimi ama hii ni viti kidogo kidogo mnafanya? Mtasimama na mimi? Tukiendelea, there are people who have decided that no matter what, Joakim Simiyu must not be president. And I'm speaking this from very credible sources. Watu walienda kwa gavana, wakaeleza gavana vile Joakim hafai kuwa rais, wakapewa pesa kidogo, na wao wakafikiria ni werevu. Watu wengi sana wenye roho mbaya wanakuwaga na akili mzuri. Wakafikiria wakaona huyu Joakim ili asikuwe president, wacha tuite ndugu yake. Kaita ndugu yangu, wakampea kidogo. Huko juu wamekata mingi, yeye wakapatia yeye kidogo. Na mimi sitaki ndugu yangu apotee. Nataka tukue pamoja. Vile vile jana ilisemekana Joakim has to step down. Si ndio mlisikia namna hiyo? Yes. So mimi nikaangalia nikajua kwa hii meza mimi naweza toa kitu kidogo, na nikijifanya kichwa ngumu sitatoka na kitu. Na hao wangwana wangu nimewacha watasema mbona wewe tunakuona na watu wakubwa na uleti ki. Sasa mimi nikatulia nikapewa kitu kidogo. Nikasema badala ya kukulia kwa corridor tukuje tukulie wapi? Hiyo ni makosa jameni. Si hiyo inamaanisha mimi sio mtu ya kubebewa ki. Unajifanya mnyonge lakini unajua kile umepa. I told you Jeevanjee is an incubation center of politics. Kama uko hapa na unataka kuwa tennis player, you are in a wrong place. This is where you learn to be politician. And I want to be an impactful what? Politician. The reason why I want to be president, as I finish, Mr. Speaker, the reason why I want to be president is because we have to change bunge. Tumekuwa tukipigania social justice.
And good governance vile Waema amesema, Waema kwa hapo. But kuna vitu hatujakuwa tukipigania. Economic justice. The reason why we are here is not about good governance. It's not about social justice. We are in this state because of economics. Economic justice has long been forgotten in this country. And my presidency as Joakim Wabughe, I can tell you, we will both fight for economic justice and economic empowerment. And among all our competitors, unajua I will be a fool to think that all of you love me. Na mimi sio mjinga. Kwa sababu sasa unajua hapa iko wangwana ni wa competitor mwingi, and that is democracy. Kama ingekuwa namna hiyo tungesimama hii kitu. Si mtu angeamuka tu na ajitangaze. But because of democracy we have inaitwaje? Dynamics. Kwamba wewe una support yule na huyo ana support. Kura ni siku gani? Ni Friday. Kama mimi na huyu tumecreate enmity juu ya kura yenye napigwa Friday, how are we going to be here on Monday? Do you know next week siku kama hii hakutakuwa na campaign? Na kama umejenga uadui, si wewe ndio utaaibika? All of us here, all these candidates, these gentlemen you are seeing here, we are brothers and sisters. Tumetoka mbali, lakini kwa sababu kila mtu ako na tumbo yake, kila mtu ajitafuti. Hawa wangwana wakiamua tumbo ya huyu ndio inafaa ishibe, wacha aku. Na mimi sitafuti kiti ati ndo ninone, hiyo nilishafanya kitambo bila kiti yenu. Si wengine wanatafutaka kiti ndio wakuwe na kitambi. Sasa si mimi nilikuwa nayo kabla munipe. Sasa pesa yenyu ile ningejenga nayo kitambi, tutakula pamoja. Mkipea mtu hana kitambi, pesa yenyu yote atajenga nayo kitambi. People here, people power. Niendelee nisiendelee? Mimi nilisema nimepotea kwa muda mrefu, lazima niongee kwa muda. Niliwaambia nimepotea kwa sababu I want to make it to the ballot alive. Kwa sababu unaweza kuja hivi ukunywe uji ikuwe yako ya mwi. People here. Waseme tulimpenda lakini uji alipenda zake. So lazima ukuwe mjanja my friend. Ndio hapo mbele ukuwe kitu. Si ndio? Na kumekuwa na propaganda ingine. Leo ni kumaliza propaganda zote, watafute zingine. Sijui leo kwa grupu watasemaje. Eti mimi niko na mahali ingine naenda, sitakuwa na nyinyi hapa.